Lakini pia ndugu waandishi wa habari, tuna tatizo la wizi wa mifugo. Kwa kipindi hiki nilichosema, tumefanikiwa kukamata ng'ombe 6. Ng'ombe wawili waliokuwa wanaswaga ng'ombe walikimbia walipoona askari wetu wako doria, lakini ng'ombe wengine wanne tumewakamata wezi na ng'ombe katika wilaya yetu ya Magharibi B kule. Na waliokamatwa wezi wa mifugo hawa, naomba niwataje majina watu wawili hawa. Yuko Hamisi Hamadi Hamis, huyu jina lake la umaarufu kwenye shughuli zake hizo anaitwa Chichi. Yeye ana miaka 30, ni mshirazi wa Mtopepo. Huyu yeye alikamatwa tarehe 21 mwezi wa of course alifanya tukio tarehe 21 mwezi wa 4 huko akawa ametoweka, amepotea. Lakini kwa juhudi tumefanikiwa kumpata na tumempata na huyo ng'ombe. Na huyo ng'ombe ni mali ya mtu anaitwa Saif Salim Isa, amemtambua ni ng'ombe wake. Kwa hiyo muone jinsi ambavyo hatukati tamaa. Toka mwezi wa 4 tunapambana kutafuta, tumefanikiwa kumpata huyu ng'ombe na ndio spirit yetu. Lakini mwingine tuliyemkamata na ng'ombe anaitwa Hamed Juma Mwinyi, yeye ana miaka 25, ni mkazi wa Tomondo. Huyu naye tumemkamata na ng'ombe mmoja jike, ametambuliwa na mwenye naye. Tunaye yule ng'ombe, tunaendelea na process ya kuhakikisha kwamba anafikishwa mahakamani. Sasa kama nilivyosema, pamoja na makosa haya ambayo ni ya jinai ile ya, kuna haya makosa ya maadili ya jamii ambayo ndio yanasababisha hayo. Katika eneo hili tuna makosa yale ya kupatikana na pombe hizi gongo, kama mnajua hii pombe ya moshi. Hapa tumekamata watu wanne waliokutwa na pombe ya moshi kwa maana ya gongo. Huku inaitwa pombe za kienyeji. Wa kwanza ni Ngasa Ramadhani Majaliwa, na miaka 42. Yeye ni Mnyamwezi, mkazi wa Kisauni. Alikutwa akiwa na chupa 47 zile zinazoingia milimita 200 zile zenye gongo ndani yake. Utaona jinsi ambavyo watu anauzia kwenye chochoro. Kwa hiyo hata wanaokata mapanga unasikia sio wanyang'anyi wanakaa kule wanajificha kwenye maeneo yao, yale ni maficho. Kwa hiyo tunahakikisha hilo chimbo lake tunalimaliza. Mwingine ni Salmu Kurwa. Huyu ana miaka 58, ni Mnyamwezi naye huyu. Anaishi Bumbwi Sudi. Huyu alikamatwa akiwa na chupa zile za drop zile mnazijua, za lita, za nusu lita lita zile, lita 5 zile za pombe hiyo hiyo ya moshi, na anauza kwenye vichochoro. Kwa hiyo mnaona jinsi ambavyo watu wanapata nafasi ya kujificha ili waweze kuvizia watu na kuwafanyia uhalifu. Lakini mwingine ni mama huyu anaitwa Asia Masudi Abdalla. Yeye ana miaka 36. Anaishi Mwembe Shauri. Huyo tulimkamata na lita 14 za gongo pia. Naye anauzia nyumbani kwake kwenye chocho huko. Kwa hiyo ndio machimbo yani ya kufanya uhalifu wakae kule. Lakini ambaye alitia fora ni mmoja anaitwa Joseph Masai Kitia, miaka 47, Msukuma. Huyu alikamatwa na madumu yale ya lita 20 20 matatu, kwa maana ya lita 60 za gongo. Na sasa huyu ni supplier, ndio anawauzia hawa wadogo wadogo. Kwa hiyo tunaendelea kupambana na eneo hili. Lakini pamoja na kupambana na hawa pia tunashughulika na kukamata watu ambao wanakaa mitaani kwa ajili ya hawaeleweki wanafanya nini, wanasumbua watalii, wanasumbua wananchi wengine, mtu kwenye shughuli zako. Tumewakamata hawa watu 46 kwa makosa ya uzembe na ukorofi, uzururaji, kufanya vitu ambavyo havieleweki hapa mjini. Na niwaambie wananchi tu kwamba ukikaa kwenye miji kama hii iliyoendelea, lazima uwe na jambo la kufanya. Yaani huwezi ukakaa tu, kwa sababu hapa ili uishi lazima uwe na hela. Huwezi kuishi hapa mjini bila kuwa na hela. Sasa lazima una kitu unachokifanya kinachojulikana kwamba kinakupa pesa. Kwa hiyo tumewakamata, tunaendelea nao na tuhakikisha kwamba wanafikishwa kwenye vyombo mahakamani. Na tumeweka utaratibu, tunaweka utaratibu wa jinsi ya kushughulika na haya makosa yaende haraka, haya gongo na nini. Tushaongea na wenzetu wa DPP lakini na mahakama. Lakini nimalizie tu kwa kusema kwamba madawa kulevya, pamoja na kwamba kuna wenzetu ambao ni wanashughulika na eneo hilo, lakini jeshi la polisi kwa sababu bado liko mtaani, liko na wananchi, tunaendelea kukamata madawa kulevya. Na kwa kipindi hiki tumeweza kukamata wanaita nyongo, sio kama mnafahamu hivi na nyongo, nyongo 212 zenye uzito wa gramu 89 za bangi. Kwa hiyo niseme tu kwamba tunaendelea na eneo hili na watuhumiwa tuliowakamata na hizo bangi ni watano. Yuko Fahimu Adam Mohamed, Yeye kwa umaarufu wake kwenye mambo ya bangi anaitwa Kala. Sio Kala Jeremiah, ni Kala. Kala kwa maana ya jina lake hilo ili atambulike kwenye biashara zake hizo. Ana miaka 24, ni Mdengereko. Yeye alikutwa na nyongo 24. Mwingine Ibrahim Ali Juma miaka 20, Mshirazi wa Bububu. Huyu alikutwa na hizo nyongo 21. Mwingine ni Mohamed Ibrahim. Yeye jina la umaarufu anaitwa Maarifa. Yaani Maarifa kwa maana tekniko, ni mtaalamu wa kupeleka mambo vizuri. Yeye ana miaka 20, ni Mshirazi, anaishi Kinuni kule. Yeye alikutwa na nyongo 149. Utaona huyu alivyo na tekniki hizo kama anavyojiita jina lake. Kwa hiyo tunapambana na watu wa aina mbalimbali, watu wa ajabu sana. Mwingine anaitwa Ibrahim Suleiman Hamisi, yeye ana miaka 22, ni Mdengereko, anaishi Jang'ombe. Huyu tulimkuta na nyongo 18. Kwa mwisho ni Juma Hamisi Juma, yeye ana miaka 29, Mshirazi wa pale Amani. Amani lile eneo ni eneo hatarishi sana, nafikiri mnalijua, kuna baa nyingi pale. Ni eneo ambalo kwa kweli tumeweka nguvu kubwa kwa sasa. Nataka tu wananchi wajue kwamba pale sasa hivi ukienda nenda kunywa, lakini kwa mambo haya mengine kutakuwa na shida kidogo. Tumejipanga vizuri eneo hile la Amani pale.